Sasa leo ikipatikana nisba moja katika 100 kwa ile kitu labda ni halali, labda, basi jamaa wanayo, si biashara bora senti zaingia hapo. Yani kwa mfano akaambiwa mtu biashara fulani ni haramu, kisha akamsikia mmoja katika wale ambao wapenda kuhalalishia watu hata vilivyokuwa haramu, asema hii ni halali, na yuwajua wazi yule yuandanganya, si halali. Atajifanya funga macho hivi, naifanya bwana. Kwa nini yule ansema? Na ataifanya, atakula ile pesa ya haramu kwa shubha ndogo tu kama ile. Na kulikuwa na watu wawacha haramu kwa shubha ndogo tu. Yaweza kuwa ni halali pengine ikaingia shubha ndogo tu, sema hii mimi sitaki. Kwa nini? Naogopa bwana sije ikawa ni haramu, ila mimi naogopa bwana, wachana nayo tu, wacha tu. Leo mtu aweza kufanya ulaghai, waweza kumwona mtu anasibishwa na ilmu, anasibishwa na dini, lakini aweza kuja hapa mfano akaja nje hivi akapiga piga picha msikiti ni, kisha akatuma Arabuni, huu msikiti wetu hauna mifereji, huu msikiti wetu mabamba ya vuja, huu msikiti wetu, kisha akatupiwa senti pa, kumbe ajenga kwake, kajenga mpaka akamaliza, azunguka tu msikiti mmoja mmoja ya mabamba akipiga mapicha. Hao wako pia, kama hujaona nakwambia wako watu waishi namna hiyo, ulaghai ulaghai tu. Allahu almusta'an.